Okay, sawa. Mzigo unaanza. Mshikaji anaitwa Auleli ndio kwanza amekuja kutafuta kazi za ndani. Sijajua kwa nini kazi zote ameona bora atafute kazi za ndani, lakini mzee hapa kuna watu wanawasiliana nao, analaumu kwa nini wamemletea mfanyakazi wa kiume wakati yeye alikuwa anahitaji mfanyakazi wa kike. Akaja binti yake hapa analalamika pia kwamba dadi, kwa nini wametuletea mfanyakazi wa kiume na mimi simtaki, naomba umtimue. Mzee akasema of course wameni surprise, kwa nini wameniletea gentleman? Jamaa limejazia mwili lakini linataka kazi za ndani. Basi unaambiwa binti akasema naomba afukuzwe, lakini baba akasema inabidi tumtry tuone anawezaje kufanya kazi. Basi binti akasema anyways, ngoja tuone. Akaambiwa jamaa, ukikosea makosa matatu utafukuzwa kazi. Jamaa akasema niko vizuri, naweza kupika, naweza kufanya usafi, naweza kufanya kila kitu, kwa hiyo naombeni kazi. Basi mambo unaambiwa akaanza kuzungushwa hapa ndani, anapelekwa jikoni, hapa utakuwa unapika, kule unafanya usafi, baba anapenda kukaa pale kupumzika. Kwa hivyo mshikaji akaanza kazi kama hivi. Siku ya kwanza ameanza kwa kuwahudumia hawa mabishosi wako wawili hapa. Huyu ni rafiki yake mrembo anaitwa Fiona, yeye anaitwa Asia. So hapa wao wanadiscuss kidogo namna ambavyo mwamba ni handsome, lakini Bishosti anasema of course ni handsome lakini hana pesa, hiyo ndio shida. So mwamba ni HB lakini mane te dongo te. Leo ni siku ya kwanza Dingi amerudi nyumbani. So mshikaji akamuuliza pia alikuandalie maybe juice or what. Dingi akasema fresh, niko good good, haina noma, nitakuja kupata kidogo baadaye. So endelea kupiga kazi. Mwamba anakuambia anapiga kazi. So at the first time huu ni msosi ambao mwamba ameuandaa. Kwa hiyo wakawa wanakula then wanaudiscuss msosi wa mwamba. Oh, mwamba anajitahidi, anatoa madikodiko vizuri. Unajua tena mtoto wa kiume akiwa ana uwezo wa kupika inakuwaga noma sana. Wenyewe wanasemaga anatoaga kitu kitamu kinoma. So akawa anasifia, akasema it's not a bad thing, jamaa anajitahidi hivyo hivyo. Leo akawa yupo zake hapa anafanya zake usafi chumbani and anapanga vitu hapa na pale. Unajua tena akaja huku akapasua perfume moja ya Bishosti. So unajua tena Bishosti yuko na perfume kibao, akampigia mshikaji wake akamwambia mwanangu nimeharibu huku. Mwanangu akamwambia oya mwanangu kaza, fanya kazi usikate tamaa, kwa sababu mshikaji anataka atoroke baada ya kupasua ile perfume. Basi bwana, unaambiwa mshikaji akawa ametoka. Bishosti akawa amekuja kama kawaida, perfume ziko kibao, hatumii perfume moja. Hii ya kwanza anajipuliza kidogo kwenye nywele, shingoni, perfume kama zote. Yani hivi ndivyo mtu anatakiwa kunukia. Lakini baadaye aligundua perfume moja haipo, akamwita mshikaji, mshikaji akatubu dhambi zake kwamba bwana, ilikuwa 1 2 3 ilitokea, so ikatokea tu imeteleza, nimepasua. Akaambiwa hili ni kosa la kwanza katika yale matatu. Sasa leo mwamba amekuja hapa nyumbani, huyu hapa anaitwa James, akawa anamuuliza mshikaji, wewe ni nani? Mshikaji naye anamuuliza kwani wewe ni nani? Sasa akawa anaulizana, sasa mimi nikuulize wewe umevaa nguo za kike za wanawake za kupikia and wewe ni mtoto wa kiume. Akasema na mimi nikuulize wewe. Baadaye akaja Bishosti ambaye ni mchumba wake anaitwa Fiona, akamwambia usirudie tena kufokea wageni wangu ama kuwagombeza wakija hapa nyumbani, ujue itakuwa mbaya. Mshikaji akamwambia oya, mnazingua, mnaajiri watu hawana elimu, hawajitambui. Baadaye mshikaji madam alivyorudi akaomba msamaha, akamwambia anyways yameisha. Basi unaambiwa leo mzigo unatuleta hapa bwana. Bishosti yuko na mzee wake, mzee ana complain kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na bwana James. Anasema James sio mwanaume sahihi, lakini Bishosti anasema James ni mwanaume poa, anamfaa kwa matumizi ya kimaisha na ya uhusband, na anasema jamaa yuko na mpango wa kumuoa very soon. So leo walikuwa na ratiba ya kutoka, wanaenda zao club, akamuita mzee baba anaitwa Auleli, akamwambia sikiliza, akija mzee hapa nipigie simu, nitakuwa around kwa sababu mzee hapendi nitoke out, kwa hiyo akija call me nirudi mapema ndani. So hivyo mshikaji akasema I will do that, hakuna noma. Basi maisha yakawa yameendelea bana. Mshikaji anafanya kazi kinizamu ile kinoma noma. So leo hii hapa ni time nyingine, Bishosti amerudi zake home, amechoka na amelewa. Mshikaji anafanya kazi ambazo pia sio wajibu wake, ukiachana na yeye kufanya usafi na nini, lakini kazi nyingine ni hii hapa, kuhakikisha Bishosti analala fresh kwa wakati na anakuwa good good kama hivi ambavyo anafanya. So leo ni siku nyingine again, asubuhi Bishosti ameamka, anamkuta mwamba anafanya usafi chumbani kwake, akamuuliza what are you doing? Jamaa anasema nafanya tu usafi na nimefikaje hapa kitandani? Akasema ilikuwa jana nilikusaidia kufika hapa. Akamwambia anyway, nashukuru, ondoka chumbani kwangu, acha unachokifanya, nahitaji kupumzika, sitaki mtu.
Mwamba huyo hapa bwana akachapalaba, maisha magumu kinoma. Akaja mwamba anaitwa James ambaye ni mpenzi wake. So akawa na time hapo ana discuss maisha. Mwamba ana mipango mingi, unaambiwa kila kitu yeye anataka kujenga viwanda, yeye anataka kufanya biashara hii yeye. So anachokifanya ni kumpanga tu Bishosti, lakini baadaye akamwambia naomba unihakikishie nipate ile hela ambayo ulikuwa umeniahidi. So mwamba ni kama mpigaji fulani hivi. Mzigo unatuleta room kwa mshikaji, anataka kudendeka leo bwana we. Anataka kutunukiwa huyu hapa huyu, midomo kwa midomo. Kumbe mshikaji anaota anataka kukisi mtu hapa. Bishosti akamkuta akamwambia, wewe vipi, mbona ulikuwa kwenye mudi kama unakisi kitu fulani hivi? Jamani, kumbe hata maskini huwa mnaota mapenzi. Jamaa akasema msori, ilikuwa ni ndoto tu, na alikuwa anaota anamkisi huyo Bishosti. So mshikaji ni kama anamkubali Bishosti. Basi unaambiwa leo bana hapa, wakati Bishosti anakula msosi akamwambia leo niko bored sana, naomba ukae hapa tuweze kuongea kwa sababu mpenzi wangu hapokei simu, so sina mtu wa kuongea naye, so kaa hapa tupige story. So kaanza kumjua mshikaji taratibu kwamba mshikaji pia yuko very careful na ni machua pia kwenye akili, kwenye baadhi ya vitu, cause mshikaji bwana anajua vitu vingi sana. Sasa akawa anamuelezea maisha, vitu kibao ambavyo Bishosti alikuwa ategemea. Wakati amekaa hapa akawa anamuelezea vitu vya kitabibu sana, kwa mfano mirija sijui ya uterus humo ndani unaambiwa inayopitisha damu kwenda kwenye ubulangata, sijui ubongo wa kati wa nyuma, mambo kibao ya kitabibu. Bishosti akawa anajiuliza, oya, wewe unajuaje mambo yote haya? Kumbe hata nyinyi watu ambao mna hali mbaya mnafahamu vitu vingi kiasi hiki, alafu wewe ni mpishi, mbona unafahamu mambo ya kitabibu? Mshikaji anasema ili uwe mpishi bora lazima ufahamu vitu kama hizo hapo. Basi leo yuko na shosti yake hapa, stories zinaendelea yeye na bishosti yake. So wakati wanapiga story ameondoka, akaja mwamba anaitwa Aureli, alimuuliza shosti yake kuhusiana na tarehe ambayo huyu bishosti amezaliwa, akamtajia. Yule bishosti alikuwa amevaa gauni jekundu. Basi akawa ametoka. Leo wakati bishosti anatoka, jamaa akamwambia nywele zako hazijakaa poa, ila gauni imekupendeza, so naweza kukutengeneza kidogo nywele zikakaa vizuri. Sasa mshikaji anajichukulia maudiko pia kwenye vitu fulani hivi, anajiongezea point, unajua tena, akasema ngoja nikuweke vizuri kama hivi. Okay, sasa dakika chache kati anaweka fresh, James anaingia akaona, oya usinitanie, kumbe huo mnafanyia huo mnajigijigi. Akasema hai jamani baby, akasema mnanitania ninyi, nimewakuta mnataka kugusanisha mdomo kwa mdomo. Mwamba akawa anamtazama tu, haongei chochote, lakini dakika hizi chache akawa ameingia pia best friend wake anaitwa Asia, yeye akawa anawatazama tu. Mshikaji alitaka kukichafua ile kinoma na alikuwa na ghadhabu. Basi leo naambiwa Dingi bana yuko hapa anakula madikodiko ambayo mshikaji anayatoa humo ndani, yeye anapiga huku upande wa pili. Unaambiwa Fiona anapiga story na Asia, anamsimulia kile ambacho Mwamba amemfanyia baada ya kumkuta akiwa na mwamba anaitwa Aureli pale ndani anamshika nywele na nini, kwa hiyo waligombana. So leo mshikaji amekuja kuomba radhi kwa Bishosti baada ya kumzingua. Unajua siku ile baada ya kuona lile jambo la nywele alienda akamfukuza Bishosti kwenye gari akamwacha barabarani. Kwa hiyo Bishosti alicomplain sana. So leo mshikaji amekuja kuomba radhi wayamalize. Jamaa anasema naomba tumalize ugomvi tuwe kama zamani. Unajua shetani alinipitia, unajua nakupenda sana, unajua nakupeleka kwa watoto yatima pale, unajua nakupeleka supermarket, unajua nakupeleka sijui wapi. Jamaa na hadi kibao. And of course anajua pia hivi vitu akimwambiaga Bishosti achomoki bana. Wewe Bishosti kalegea, anacheka kweli yani. Kamwambia siku nyingine usirudie kuniambia hivyo eti kwa sababu unajua ukiniambia hivyo unanipata. Mambo akasema yes, nime win game. Basi leo ni siku nyingine bwana, wao wapo kwenye ndinga, yeye na mshikaji wanabishana. Jambo ambalo wanabishana ni kwamba jamaa anataka apate mzigo, lakini Bishosti alimwambia hivi, nitakupa siku ukinioa. Sasa mshikaji anataka tamu, lakini Bishosti kamwambia ukinioa nitakupa. Kwa hiyo hapa kuna bishano kidogo. Bishosti alimwambia siku tu ukijitambulisha kwa mzee wangu na ukasema unanioa, hiyo ndio siku ambayo utapata utamu. Lakini vitu vingine vyote unaweza kupata, unaweza kupata pesa, unaweza kupata kila kitu, ila hapa kati inabidi mpaka tuoane. Mwamba anapiga chenga kinoma kwenye swala la kuoa na hapati kitu kwa sababu hajaoa. Anyways, mshikaji akasema nitaendelea kuvumilia japo damu inachemka. Sasa hii kitu ikiwa inawaka moto nafanyaje? Akasema hiyo unaimwagia maji inakuwa ya baridi.
Basi bwana, leo Bishosti kaamua kujifunza kupika na Mwamba baada ya kugundua kwamba kuto kupika ni udhaifu wake, na jamaa alimwambia pia kwa sababu haujui kupika vizuri masontojo, hilo swala litachelewesha mimi nawe kuoana. Kwa hiyo akaja huku jikoni kujifunza kupika. The first time ajui hata kama mifuniko ikipata moto huwa inaunguza. Ameshika, ameungua, akajimwagia maji, akatulia, anachunguza vyakula, yani haelewi kitu. So mshikaji akaanza kumfundisha kupika. Hii ni siku ya kwanza wanakula chakula ambacho amepika kwa mikono yake mwenyewe. Ni kama ndoto hivi, yeye kupika chakula halafu wanakula na enjoy kama hivi. So life likawa linaendelea. Mwamba anakula, wanakula wote, anamwelekeza pia namna ambavyo unaweza kupika chakula kitamu, namna ambavyo ukitaka hata kutoa pilau unafanyaje, ukitaka kutoa kitu gani unafanyaje. Basi leo akamuuliza tena rafiki yake, hivi rafiki yako anapendelea kuvaa gauni gani? Akamwambia rafiki yangu bana, anapendelea gauni fulani hivi, lakini ukitaka kuzijua vizuri nenda kwenye Instagram account yake Kasechi Sie, anatumia Sie huko kwenye Instagram yake. So ukipita pale utakutana na gauni ambalo analipenda. Mshikaji akasema asante kwa ushauri. Sijajua kwa nini mshikaji anafuatilia hizi mbanga zote. Nataka kujua gauni la birthday, gauni ambalo nalipenda, mara alifuatilia tarehe ya kuzaliwa ya Bishosti. So mambo kibao yani unaambiwa. Leo tena ni siku nyingine, yuko na Faza anashangaa kumwona mwanaye yuko jikoni anahangaika na madikodiko, kitu ambacho hajakizoea kwa binti wake. Binti yake akasema najifunza kupika kwa sababu nitaolewa muda si mrefu, kwa hiyo sitaki kudhalilisha mume wangu na kudhalilisha babangu. Dingi akasema it's okay kama ni hivyo, lakini hakufurahi sana kwa sababu Dingi hamwamini mwanaume ambaye mtoto wake anataka kuolewa naye. So mshikaji akaendelea kutoa elimu kumfundisha binti kupika, kutoa madikodiko matamu, lakini atakayekula dodo na utamu wa binti. So mshikaji ataendelea kutoa elimu tu. So leo pia wakoo zao wanapata madikodiko hapa, mshikaji anafanya usafi na nini. Basi bwana, unaambiwa Bishosti akawa anamsifia Mwamba, jamani charming, yuko good na nini. Baba akasema kama una kitu hivi. Akasema hamna, mimi siwezi kumpenda maskini bwana. Basi unaambiwa leo wakawa wametoka sokoni kununua mazaga kwa ajili ya kupika. Elimu ya kupika inaendelea. Bishosti akasema aisee, kumbe ndio huwa unachoka hivi kwenda kununua mazaga ya kupika sokoni na nini, jamani mimi siwezi. Mwamba akasema kawaida ndio vitu ambavyo mimi huwa napitia kila siku. Yaani hivi ndio vitu ambavyo mimi na went through daily. Leo kukawa na changamoto tena zinaendelea bwana. Tunaendelea kufundishana. Bishosti alikuja akakatwa na kisu, mshikaji akaweka chumvi. Sasa leo Mwamba amekaa chumbani akawa na mazoezi fulani hivi anayofanya. Anawaza kumtongoza yule binti, anampenda sana, lakini ataanzaje kumwambia? Saundi zake hazijakaa vizuri. Hivi nikisema wewe unatembea vizuri, wewe ni mrembo, macho yako yanaonekana fresh, atanielewa? Mwamba akasema anyways, ngoja nikaushe. Kumbe jamaa pia ana lengo la kumwambia binti ukweli kwamba yuko good good. Hapa leo amekaa na rafiki yake anamwambia namna ambavyo amekuwa mtu poa, anajua kupika. Rafiki yake akasema nimefurahi kwa sababu kwa mara kwanza nakula chakula ambacho amepika rafiki yangu kipenzi, na unapika vizuri sana. Akasema Mwamba amenifundisha, so nimekuwa mtu poa na niko good sana. Leo mzee akapata nafasi ya kuzungumza pia na mshikaji namna ambavyo amekuwa mtu poa, lakini pia akiwa makini atamwongeza hata mshahara kwa kazi nzuri ambazo anazifanya hapa ndani. So Mwamba akasema mzee, mimi niko makini na nitamtunza pia binti yako, nitamfuatilia kwa makini, nitahakikisha pia anakuwa fresh kwa sababu alimfundisha kupika. Basi maisha yakawa yanaendelea, wakawa ni watu wa kufurahi, watu wa kudiscuss pamoja. Mzee akiwa hivi akiwaona watu wako wawili wanapiga story. Leo ikawa ni birthday ya Bishosti, wamemletea makeki huku unaambiwa. Basi maisha ya furaha yakawa yanaendelea. Bishosti alishangaa kwa sababu mshikaji alijuaje kama ni birthday yake, lakini akasema nilimuuliza rafiki yako vitu vingi kuhusu wewe na akanambia. And hakuishia kwenye keki tu, akaja na zawadi nyingine hapa. Kaja kamwambia happy birthday to you, nimekuja na zawadi yako nyingine. Bishosti akamwambia jamani, zawadi gani tena? Akamwambia hii hapa, hii ni gauni. Bishosti kufungua, oh wow, ni zawadi moja ambayo hakuitegemea, lakini ni gauni ambayo analipenda sana. Akasema wewe ulijuaje hii nitaivaa leo kwenye birthday yangu kwa sababu ni gauni ambayo naipenda sana? Akamwambia ulijuaje? Akamwambia rafiki yako pia nilimuuliza akanisaidia nikajua. And of course hii time Bishosti amevaa gauni ile ile ambayo Mwamba amemletea. Yuko mmewe hapo, mpenzi wake ni James, yeye hana hata habari. Yaani Aje atajuaga pia kama kuna gauni Bishosti anazipenda na vitu kama hivyo hapo. Lakini yuko mwanetu anaitwa Oleli amepambana kinoma, ameijua gauni ambayo Bishosti anaipenda. Anyways, tukatoka hapo, maisha yakaendelea. Ile night unaambiwa wamekuja chumbani, mwamba huyu hapa anaitwa James, yuko na Bishosti, anaomba tamu kila siku apewe. Akasema leo ndio ile siku nilikuwa naisubiri. Bishosti huku na huku huku na huku bana, kaona we nitaibania mpaka lini? Hebu nikupe kidogo bwana. Mwamba kaonesha ufundi hapa na pale, akajishindia vitu bwana. Bishosti alfajiri ameamka analia kinoma, unaambiwa kwa nini? Anasema I don't know, kwa sababu sioni kadi yangu ya benki na sijui iko wapi, na ninahisi aliyochukua ni James. Akamwambia usiseme hivyo, mbona sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Akasema yeah, of course, na ninavyokuambia James jana alipata dodo bwana. James yupo huko anapigia simu rafiki yake, afanya mpango, anataka kuondoka nje ya nchi kwa sababu nimefanikiwa kusafirisha pesa kuzihamisha kutoka kwenye akaunti yangu ya binti nimeleta kwenye akaunti yangu. Binti yuko anatafuta kadi ya benki, bado imekuwa serious issue. Mwanzo alijua utani, kadi haipo, imeondoka na mshikaji. Mshikaji amefanikiwa kutransfer money kibao za Bishosti na kuzihamishia kwenye akaunti yake. Akasema ngoja niende nyumbani kwake niende nikafuatilia kwa sababu hii issue iko very serious. Bishosti leo akawa amelala hii night. Sijajua nini kilitokea baada ya kwenda nyumbani kwa mshikaji, lakini hii time babake akawa amekuja hapa, Bishosti amelala. Dingi alivyomshika akaona binti ana homa fulani hivi kuchemka nini. Akamwambia sikiliza, inabidi ushuke chini na muite daktari aje kukufanyia vipimo kwa sababu hauko poa. Leo mwamba yuko chumbani kwake anafanya mazoezi ya kupiga saundi bwana. Anasema nitamwambia hivi, wewe ni mrembo, unavutia sana. Look at you. Angalia ukitabasamu, angalia midomo yako ni mizuri, angalia macho yako, enda nakupenda sana. Sometimes natamani hata nikushike Fiona. Sijui kama unaweza ukanipenda, tunaweza tukawa pamoja, lakini ni kama tunaendana. Hii saundi mbovu. Mrembo akasema nimekusikia kila kitu, sikiliza, usije ukajaribu hata siku moja kuniambia huo upuuzi. Nimekusikia unasema unanipenda, mimi mzuri na vitu kama hivyo hapo. Sikiliza, hilo hapo fanya libaki kuwa kama hadithi tu, jambo ambalo unalisikia redioni. Akasema of course nilichokisema sikuwa serious, lakini nilikuwa serious. Yani ni kama tu nilikuwa najaribu kutania, ni kama tu mazoezi, lakini ni kama tu nakupenda kweli. Bishosti kaja kumwambia babake, oya, mshikaji ameanza kutupa kamba humo ndani, inabidi tumfukuze tu kwa sababu sio level zangu. Of course Dingi akamwambia sikiliza, wanaume ndio huwa tunafanya hivyo, kwa hiyo kama ulimtongoza binti yangu hakuna shida, niambie tu unampendea nini. Akasema ai, endelea na kazi, usibebe mabegi yako wala nini, usiogope. Kwa hiyo kama umemtongoza, huu ni wanaume. Nimependa vile unafanya bwana, mtoto wa kiume wewe unaotongoza alafu kwa mwoga mwoga. Basi unaambiwa leo Bishosti amekuja, amerudi nyumbani, anaona kizunguzungu ile kinoma, akitembea huku anataka kuanguka, malandi kazima moto. Mshikaji kamuokota kama ilivyo kawaida. Hey, binti mwana we, binti kunaona kweli kweli. Basi binti kawekwa hapo sebreni. Jamaa kaenda kupambana huko, kamuita mzee, wakamleta daktari, wakaenda kupima, ikagundulika binti bwana ni mjamzito. Mzee akawasha moto, akasema sikiliza, nisha kukwambia kama utapata mimba nje ya ndoa, yani haujaolewa, basi mimi na wewe tusijuane, mimi naondoka. Dingi akaseperetuka. Binti amekaa na rafiki yake analia, sikiliza rafiki yangu, sia nimepoteza kila kitu, sina thamani tena kwa sababu hii ni aibu. Angalia James amenitia mimba, ameiba hela zangu zote kwenye account na amesepa nje ya nchi, ameniacha nimedhalilika. Angalia watu wakijua itakuwaje. La vipi kuhusu Aulela, mshikaji ambaye ni mpishi humu ndani, akijua pia nimefanyiwa hivi. Basi akawa analala ndani, ana stress kibao, anaona dunia chungu. Leo Auleli amekuja kumletea masontojo, akambembeleza, akamwambia wasikilize, hebu sepa na chakula chako bana, sitaki kukuona wala sitaki chakula chako. Mwamba bwana akaja kuzungumza na mzee, akasema sikiliza faza, huyu mtoto ni mtoto wako wa kike wa pekee, so usipokuwa makini tutampoteza. Inabidi tuwe makini sana kwa sababu ni binti yako pekee na hauna binti mwingine. Akasema sikia, siwezi kuhangaika na kitu ambacho hakinisaidii tena. Niliwahi kumkataza utukutu, lakini ni kama alikuwa hanisikii. Akamwambia nitaondoka kama siku tatu, inabidi ubaki hapa nyumbani utunze familia yangu na binti yangu. Kwa hiyo make sure unaitunza familia. Leo binti anataka kujiua, ameshika kisu. Mshikaji akaingia akamwambia sikiliza, usifanye hivyo, ni hatari. Sisi sote tunakupenda, babako anakupenda, sisi wote bado tunakuhitaji, especially mimi nakupenda kinoma. Akamwambia sikiliza, niliwahi kukwambia usije kusema unanipenda tena kwenye maisha yako, kwa sababu hilo ni kosa ambalo litakufukuzisha kazi. So leo umerudia tena, mimi naomba kazi ikushinde na usepe.
So Bishosti Sia akati amekuja kutana na Mwamba, Mwamba akasema ndio hivyo tena, nimefukuzwa kazi, sina namna. Akasema hebu nisubiri nikakuombe msamaha. Jamaa akawa ametega hapa nje, amesubiri aende kuombewa msamaha. Bishosti akawa amekuja ndani, akutana hapa na rafiki yake Fiona. Moto ukawaka kweli kweli, kamwambia usinyanyase watu kwa sababu una pesa, halafu pesa zenyewe pia wewe ulizikuta tu ni za babako. Akaja akamkuta Mwamba hapa nje, akamwashia moto kinoma, akamwambia sikiliza, wewe unatafuta labda mashangazi majimama, lakini sio mimi. Kama ulikuwa umekuja hapa kwa ajili ya kunijaribu, umefeli. Ndio maana mara nyingi ulikuwa unanitongoza tongoza na nilikwambia usiseme tena unanipenda. Kwa hiyo Mwamba akafukuzwa. Leo mzee alivyokuja akauliza, mshikaji mbona simuoni ndani? Akamwambia Mwamba amefukuzwa. Akasema nilimtimulia mbali kwa sababu niliona kama analeta mazoea hivi. Hii Dingi akasema oh, okay. Sawa, shida ni nini? Binti akasema aliendelea kunitongoza. Dingi akasema sasa ukitongozwa ndo unamfukuza mtu kazi? Akamwambia yes, ndio maana nilikwambia sitaki kuwa na mfanyakazi wa kiume bwana we. Dingi akasema hey, haya kama utafanya kazi mwenyewe hakuna shida. Binti siku ya kwanza ameanza kupika masantojo, anamkumbuka sana mshikaji kwa sababu mara nyingi walikuwa wanakuwa pamoja huko jikoni. Baadaye akaenda chumbani kwa mshikaji, kuna hii diary hapa. Kwenye hii diary mshikaji alikuwa mara nyingi anaandika tabia za huyu binti, vile ni mrembo, akitembea anatembea vizuri, akitazama anatazama vizuri, mwenyewe anasema ana lips kali, mwenyewe anasema akitembea ni kama Wema Sepetu hivi. Ai, no sana bana. Basi Bishosti akawa ameona yote yale, akaja kumwambia baba yake, sikiliza Dingi, mimi nataka nimrudishe mshikaji kazini. Yuko wapi? Naomba hata namba yake. Dingi akasema namba yake sina, lakini kwa nini unataka kumrudisha? Akasema no, nyumba imepoa, hatuna mfanyakazi. Dingi akasema kama ni mfanyakazi tutampigia tu, mfanyakazi mwingine mpya atakuja, sio lazima arudi hapa mshikaji. Dingi ashaelewa kodi. Lakini akamwambia tutamtafuta mwingine, tutampigia, sio lazima aje yule yule. Sawa, shida yako si mfanyakazi. Hajajua shida ni nini. Baadaye binti kwenye kupambana bwana, unaambiwa kapata namba ya mshikaji, ila kila akipiga simu haipokelewi. Leo kuna mwanamke amepokea, akasema mshikaji ametoka, ila akirudi nitakuunganisha naye, mtazungumza pamoja. So leo Bishosti akaelekezwa nyumbani kwa mshikaji. Hapa anajiandaa, anapaka uwanja, anamwambia rafiki yake, natamani nikienda nyumbani kwa mshikaji nisikute yule mwanamke nilokuwa naongea naye ni mkewe. Akaja nyumbani kwa mshikaji, Mwamba huyu hapa. Mwamba akasema nilikuwa busy na vikao vya ofisi, so that's why nilikuwa sipokei simu zako. Binti akashangaa, vikao vya ofisi na upishi wapi na wapi? Akamwambia ho, sorry, ulikuwa hujui mimi naitwa Mo Dewji. Jamani, Mo Dewji, mbona kina Mo kila mtu anawajua hapa town. Huo nimekupa mfano tu, Mwamba ana jina kubwa town na ni mfanyabiashara mkubwa. Bishosti akashtuka kweli kweli, akasema kitabu chako hiki hapa. Akaona aibu, akasema naweza kuondoka. Mshikaji akamwambia no, karibu tunaweza kuzungumza pia. Binti akasema I'm sorry, nilikuwa nakuongelea vibaya, niliwahi kuclash, niliwahi kukudharau, sikujua kama uko good to go. Jamaa akasema usijali, lakini the way una treat watu ambao hawana kitu ni vibaya. Loko, we ni mrembo sana, haufai kuishi maisha ambayo ulikuwa ukiyaishi. Ulipata bahati mbaya ya kuchezewa na mtu, lakini still mimi nakuelewa ile kinoma noma Mnyamwezi. Nilikuja pale kwenu kwa ajili ya kufanya kazi na sio kazi. Mimi nilikuwa nakupenda, ndio maana niliamua kufanya kazi pale nyumbani kwenu, na nilikuwa najua taarifa zako vile ambavyo ulikuwa haupendi kuwa karibu na wanaume, isipokuwa ulikuwa na mwanaume mmoja yule mshikaji na alikuwa muuni tu. So mimi nilikuwa nataka nikuoe, lakini nijue nikija kwenye mpango kazi wa pesa utanikubalia mapema. So nikaamua kuwa maskini. Baadaye mshikaji akaeleweka, wakarudi nyumbani kwa Dingi. Hapa yuko mkwe na wakwewe, si ndio? Wanapiga story. Dingi akasema sikutegemea kama kuna siku tutakaa hivi eti kama familia tunapiga story like this, kama mtu na wakwe zake, kutoka mtu na mfanyakazi wake, eti leo ni mtu na mkwe. Kwa hiyo wakawa wanapiga story, Mwamba anawasikiliza na wameshajua Mwamba ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo hana baya, hana doubt. Bwana, wakawa wamefanikisha kumake it out na maisha yakawa yanaendelea, wanaenjoy wenyewe. Anyways, asante kwa kunisikiliza na kuitazama. Hapa inaitwa Eflex Movie Recap, mimi naitwa SAMBA Samba. Endelea kuitazama na kuenjoy kutokea popote pale ambapo unaitazamia. Unaweza kudropisha maoni yako na sisi tukaenda sawa, and for now, bye bye.